Hatutafanikiwa. Hivyo sisi kama wanandoa, kama wanafamilia, ni lazima tumwelekee Mungu, na Mungu huyu ambaye aliye msingi tunamrudia hata pale ambapo tunakuwa tumekata tamaa, tumechoka. Maana yamkini tunapozungumza kuna ambaye tayari ameshaingia, pengine hakuanza na Mungu, basi anaanza kujutia. Hapana, usijute, kwa sababu maandiko yanasema saa ya wokovu wako ni sasa. Uliposikia hili neno, anzeni kusali pamoja, anzeni kuzungumza, anzeni kusameana. Ni kanuni zile zile za kimungu, kwa sababu hata tunaposali sala ya Baba Yetu tunasema utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe na sisi wale waliotukosea. Kwa hiyo unaweza ukaanza hapo, kama kuna mambo hayakwenda vizuri, mnaanza kusameana, kumwangalia Mungu, kusali pamoja, kula pamoja, kuzungumza pamoja, ili kuona kwamba hiyo ndio asili yetu sisi ambao Mungu alitutaka tukae pamoja. Na zaidi sana akasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyo uliye naye hapo pembeni ndiye unayefanana naye, jinsi alivyo ndiye Mungu aliyekusudia uishi naye. Hivyo muombe Mungu, muulize Mungu pale ambapo unapokuwa haumuelewi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu huyo ni mali ya Mungu. Haijalishi unamuonaje, haijalishi yuko katika mtazamo ambao wewe mwenyewe unaona kabisa haufai katika mawazo yako, lakini kwa Mungu huyo uliye naye ni wa pekee sana. Na kwa njia ya ubatizo kama tunavyoangalia katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano namba 917, tunavishwa vyeo vitatu: ukuhani, unabii na ufalme. Kwa hiyo huyo uliye naye ni kuhani, ni nabii, ni mfalme. Mheshimu ili Mungu naye apate kukuheshimisha. Asante, nikaribishe pia wengine wawe na neno kidogo.
Naam, shukrani sana Agnes kwa neno hili, na kulingana na wakati jinsi ulivyo, nimkaribishe Padri Erasto Kamugisha walau naye tusikie neno kwa ufupi na kisha atufungie kipindi kwa sala. Padri Erasto, karibu.
Asante sana, nashukuru. Mimi ya kwangu ni mawili ya mwisho kwa leo. La kwanza ni kwa wasikilizaji wetu wote wanaotusikiliza. Nafikiri wote wanaotusikiliza tunaomba wawe mabalozi pia, wawashirikishe watu juu ya hichi ambacho wanakisikia, ili ujumbe uweze kwenda mbali zaidi kwa watu wengi pia kuweza kusikiliza. Sawa, kipindi chetu kipo usiku kidogo, muda unakuwa umekwenda, lakini yapo mambo mengine ambayo pia watu wao wanajitoa kwa ajili ya hayo. Zipo sherehe mbalimbali na matukio mengine ambayo watu wanajitoa, pengine wanaona umuhimu wake, basi waone pia umuhimu wa kipindi kama hichi ambacho basi tunashirikishana makuu ya Mungu. Kwa hiyo maana yake kama leo tunamuongelea Mungu aliye msingi wa maisha yetu, basi vizuri pia watu wajibidishe katika kutafuta yale yaliyo ya kimungu. Lakini pia kama ambavyo unasikia katika kipindi hichi cha kwetu, mimi ni padre na hao wengine wote ambao tunashiriki pamoja ni wanandoa, ni wanafamilia. Kumbe kila mmoja ajione anayo nafasi ya utume kama mbatizwa. Na hichi ndicho ambacho tulikuwa tunakizungumza kama wamisionari, ya kwamba kila mtu amebatizwa na anatumwa. Kwa hiyo basi kila mmoja kule aliko anayesikiliza na wanavyofurahia kipindi wayachukue haya na waanze pale pale walipo. Kama mtu yuko kwenye familia, aanze ndani ya familia. Kama mtu yuko kigangoni, aanze pale kigangoni kwake. Aliyeko parokiani afanye katika sehemu ya parokia yake. Kwa hiyo hichi ambacho watu wamekianza wanakifanya sasa, hata wao huko waliko wanaweza kukifanya. Kwa hiyo basi tunaendelea pia kutiana moyo, tunaendelea pia kuombeana ili basi kazi ya Mungu iweze kuendelea. Sote kwa pamoja tunashirikishana, sisi viongozi wa kanisa na ninyi kama walei, basi sote kwa pamoja tunaendelea kuinjilishana, kuendelea kumtangaza Kristu ili kuweza kulishika neno la Mungu na kuweza kuishi maisha mazuri yanayompendeza Mwenyezi Mungu, na mwisho tuupate uzima wa milele kwa sababu tumekuwa wa kweli na tumekuwa waaminifu. Asante.
Naam, asante baba kwa maneno hayo, na sasa karibu kutufungia kipindi kwa sala.
Asante na shukuru. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Asante Mungu Baba yetu kwa kutuwezesha kufanya kipindi hichi vizuri. Tunakuomba basi Mungu ututumie Roho wako Mtakatifu tena na tena, ili basi haya ambayo tumejadiliana tuweze kuyaweka kwenye matendo. Kwa maisha yetu sisi ndiyo tuwe Kristo mwingine, watu wengi waweze kusikia ujumbe wako kupitia sisi.
Waweze kuiga mifano pia bora ya familia zetu na nyumba zao pia ziweze kuwa aminifu. Tunakuomba basi Mungu tulinde dhidi ya hatari zote za kiroho na za kimwili. Tusirudi nyuma kiimani, ila sisi tuimarishe pia imani ya ndugu zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Usiku mwema.
Asante na wewe pia.
Naam, shukrani sana Padri Erasto Kamugisha kwa kufungulia kipindi kwa sala. Mwenyezi Mungu akubariki, na nyote kwa pamoja, timu nzima, niwatakieni wakati uliomurua.
Asante, tunashukuru na kwako pia.
Naam, asante sana.
Asanteni sana
Hongereni kwa kipindi.
na hongereni kwa kipindi kizuri.